Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
Habari Mtanzania, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Stars in Campus. Jina langu ni Shadonay Jublet na nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika episode zetu ukitufuatilia. Wewe ni mtu wa muhimu sana na tunafanya haya yote kwa ajili yako. Nikukumbushe tu uendelee kutufuatilia kupitia pages zetu za Instagram pamoja na Facebook. Vile vile uweke like yako, comment na katika episode tutakazokuwa tukiziweka katika YouTube channel yetu ya Stars in Campus. Jina langu ni Shadonay Jublet. Na leo, siku ya leo ni ya kipekee sana kwa sababu tuko na First Lady, nikimaanisha binti au mwanamke au msichana wa kwanza katika msimu huu mpya wa Stars in Campus, Bibi Feti Sultan. Bibi Feti, karibu sana.
Thank you, asante sana.
Nianzie na bibie. You look very smart today.
Thank you.
Na nadhani umemshinda presenter. Na majina ya Sultan, somebody Sultan, inaonekana majina fulani wako mashuhuri sana. Okay, wewe una mtazamo gani kuhusu hilo? Ni kweli au la?
Majina ya Sultan sana kwanza yana base kwa Arab people na kama sifa za watu wa hivyo kwamba ni watu ambao they know business, yani damu yao iko kwa ajili ya biashara sana sana.
Kwa na wewe pia iko hivyo.
Iko kama hivyo.
Tuanze tuzungumzie kuhusu wewe. Kwanza hongera sana kwa kumaliza masomo yako.
Asante.
Mtazamaji, Bibi Feti hapa ni amemaliza masomo yake katika mambo ya media. Ni mtangazaji kama mimi, sio? Na umemaliza na hongera sana. Vipi kuhusu wewe mtazamaji, siku ya leo anatamani kujua kwa nini niko na Feti, anajishughulisha na nini, mambo gani ya ujasiriamali?
Mimi kwanza ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo, sio kubwa, maana tukisema kubwa ina maana tunamaanisha ni mambo ya makampuni, of which tunaamini mbeleni ndo itakuwa hivyo. And lazima watu tuanzie chini kwanza, lazima ujifunzie huku chini, then actually nafanya biashara ya samaki wabichi, aina zote za samaki ambayo iko pale soko kuu, na pia nina duka ambalo linadili na mambo ya spare za pikipiki hivyo.
Na ni dhahiri kwamba ulikuwa unafanya hayo yote wakati ukiwa unasoma, si ndio?
Niko chuo.
Ulikuwa unawezaje kumudu masomo yako na biashara hizo?
Kiukweli ilikuwa inanichanganya sana. Nilikuwa nachanganyikiwa sana sometimes. Na ilikuwa inanipa pressure sana kwa sababu unakuta sometimes niko darasani, nitapigiwa simu, kuna kitu fulani kinahitajika hivi na hivi na hivi, au kuna shoot kitu fulani na hivi na hivi. So pale nitapanic. Au sometimes inawezekana mwalimu anafundisha darasani, mimi akili yangu inawaza hela. Kwamba unajua ukishaanza kuwa na hela majukumu yanakuwa mengi sana.
Kabisa.
Majukumu yanakuwa mengi sana. Yaani wewe leo hii unaweza ukajiona laki na kutosha, lakini kuna stage fulani ikifika ya maisha unataka uiongezee hiyo laki iwe nyingi. Yaani ndio hivyo maisha yanavyoenda. Ukiwa na shilingi fulani hata modeu huko lazima, yani unadhani wao wanatamani kuwa zaidi ya pale walipo. Kwa hiyo ile lazima inawapa pressure. Afu hamna kitu ambacho kinampa pressure mtu kama kushuka chini. Hivyo kwa hiyo lazima niwe na focus sana na mambo ya shule. Nimesoma ndio mambo ya media, lakini niko more based na mambo ya business. Yeah.
Okay, na pia msingi wa elimu mzuri ni ule ambao unaweza kukutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. So masomo yako ya media yaliingilianaje vipi na biashara zako? Yaani yalisaidiaje katika biashara zako unazofanya?
Labda tu kwa baadhi ya masomo ambayo tumeshawahi kufundishwa kama accounts, maana pia kwenye media na pia tunafundishwa hivyo accounts. Kwa hiyo labda imesaidia vile mimi kujua baadhi ya kuwekaeka vitu sawa, lakini I think itakuja kusaidia baadaye kwa sababu nimeshajifunza mambo mengi sana kuhusu media na jinsi ya kutumia media. Kwa hiyo naamini nitapokuja kuwa na biashara ambayo itanitaka mimi nitangazie biashara yangu sana, nitatumia ile knowledge ya ile media kutangaza biashara yangu, naamini itakuwa vizuri sana.
Na vipi kuhusu umesomea media? Hukuwahi kufikiria labda unaweza ukafanya kitu kinachohusiana na media tofauti na biashara zako?
Currently no. Ila nahisi baadaye nitaitumia hiyo knowledge yangu kufika sehemu fulani.
Natamani siku moja nikuone mtangazaji.
Inshallah.
Katika biashara unazozifanya, biashara ya samaki na spares zinafanyika na watu wengi. Tofauti yako Feti Sultan na wengine ni nini?
Tofauti yangu kwanza niko center.
Niko center katikati kabisa na mji. Kwa hiyo alafu pia na kukaa na kuishi na watu vizuri, kuongea na watu vizuri. Naweza leo kama leo hii umeshajua hivyo, lazima ipo siku ukisikia kitu fulani, ukisikia mtu ana shida kitu fulani, lazima utanipigia simu na kitu na shida kitu fulani kitu fulani, ipo nini? Iko wapi? Kwa hiyo hivyo mimi I know a lot of people, a lot of people know me. Kwa hiyo nikikaa na mtu nitamwambia bana, mimi nafanya kitu fulani, uje bwana uniungishe hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nafanikiwa kupitia njia, alafu pia nazunguka, yani mimi nazunguka kwenye mahoteli, naambia nafanya kitu fulani hivi na hivi, naomba niwaleteeni, mimi nawafanyia delivery bure. Na nitawapa punguzo la kitu fulani, au labda nawapa nawatumishia kilo fulani, alafu mtanipa hii hela kwa siku fulani.
Okay.
Yaani nimejitolea hivyo kwamba ili mambo yaende vitu, mzigo wangu unatoka toka.
Okay. Na kuhusu samaki, so unafanyaje supply na zinatoka wapi labda?
Mwanzo.
Mwanza. Naam, mtazamaji, ni matumaini yangu unaendelea kujifunza mambo mengi kutoka kwa Feti Sultan. Tuko naye leo ni First Lady katika kipindi chetu. Tutapata break fupi kisha tutarejea, tutaendelea na mazungumzo yetu pamoja na Feti Sultan. Na mtazamaji, tumerejea tena, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, fanya hivyo sasa. Pia endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook. Na Feti, sote tunafahamu katika jamii inayotuzunguka biashara unazozifanya hasa kwenye spares na vitu kama hivyo, inaonekana kama wanaume wamejikita sana kwenye hiyo. Hilo alikukuogopesha kwamba like wanaume and I am a lady, didn't it scare you?
Hapana, sijaogopa kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nataka nijaribishe, and of course nimemweka mwanaume pale kwa sababu yani ile inakuwa kama mimi nasimamia tu, lakini lazima kuna mtu ambaye pale anakaa anawavutia watu, na kama mambo ya spare lazima umweke fundi pale. Waga duka la spare wanakujaga kwa sababu ya mtu fulani, kwa hiyo lazima umweke mtu ambaye ana watu wanamjua na yeye ndo ataweza kuwavuta watu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kwamba nimemweka mtu na huyo mtu ndo anaweza kunisaidia. Yaani mimi nakuwa tu kama nasimamia biashara hivyo iende sawa hivyo nini nini.
And were you inspired from someone labda, like elezea kidogo kuhusu hiyo.
Yeah. Nilikuwa tu ni rafiki yangu tumekaa nikamwambia bana mimi na kiasi fulani cha hela. I don't know nianzie wapi, nifanyie nini. Kwa hiyo hem nishauri, ndo akanishauri akaniambia issue fulani hivi na hela hivi na nini nitakutafutia mtu hivyo. So like akanisaidia mpaka mambo yote yakawa yameenda vizuri.
Okay. Na katika kila biashara kunakuwa na changamoto. Lazima na pia kwa sababu wewe ni mwanamke na nini, lazima kuna changamoto unazopitia. Ni changamoto zipi hizo na ni kwa namna gani unakabiliana nazo?
No, changamoto zipo nyingi sana.
Yeah.
Changamoto ni shorts, sometimes zinatokea unakuta mtu anakupiga shorts hata ya 500,000. Yaani kiubinadamu kwenye biashara, yani hela kupotea, hela hata 200,000 hata 100,000 ikipotea ni issue kubwa sana. Kwa hiyo unakuta sometimes mimi nimesafiri, nimeenda sehemu au labda sijaenda hata kama siku mbili hivi. Nikienda nakuta short inatokea. Hasa sasa ni vitu viko viwili. Kwa hiyo nakuwa natakiwa niwe huku, natakiwa niwe huku, natakiwa niwe huku. Kwa hiyo lazima tu short zitakuwa zinatokea tokea. Kwa hiyo hivyo short zikitokea zinanipaga stress sana.
Pole sana.
Asikwambie mtu, yani zinanipa stress sana.
Okay. Na unakabiliana aje nazo?
Ndio hivyo yani nakuwa namweka sawa, tunakaa tunaongea, namwambia bana, ukitokea hivi tena mimi nitakukata kwenye mshahara wako. Au hii hela sasa imepotea inabidi hapo tukatane kwenye mshahara wako. Kwa hiyo mtu ataogopa, atasema sasa hapa kama nitakatwa inabidi atanifanyia kazi yangu vizuri.
I'm interested in one of the changamoto ambayo labda iliwahi kukukuta. Yaani tupe story kidogo kuhusu changamoto ambayo uliona sasa hapa I'm about to quit labda.
Ni kwenye samaki.
Yeah, what happened?
Ni ilitokea kwamba amenipa short ya hela kubwa sana ambayo yani ilikuwa ni kama nusu mtaji sasa. Alafu unamuuliza mtu imekuwaje, anakwambia sijui. Unajua hamnaga kitu kinakera kama unamuuliza mtu afu anakwambia sielewi imekuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo yani mpaka ilibidi tulipelekana mpaka polisi. Lakini mambo baadaye yakaja yakaquit hivyo yakaisha, tukakubaliana kwamba tutakatana hivi na hivi na hivi. Yeah.
Okay, watu wanamjua Feti Sultan, wanamjua ni mpishi mzuri. Mimi pia naelewa kwamba wewe ni mpishi mzuri. Je, una mpango gani kuhusu labda kufanya biashara ya chakula au?
Yeah, watu wengi wananishaurigi sana kuhusu hilo swala la kufungua restaurant nini. Sasa kitu ambacho naona actually kwa Arusha it's opportunity, kwa sababu Arusha kuna yani hawajaona zile restaurant, hata watu wanafikiria Nitaenda wapi date ambayo itakuwa at least it's cheap, at least itakuwa very classic but cheap, eh? Nimeshai kukaga nikafikiria nikasema, ah, unajua nikifungua labda sehemu ambayo itakuwa class, lakini tutauza, yani vile vyakula ambavyo vinauzwa kule mahoteli makubwa tunawapunguzia kwa bei fulani, lakini pale sehemu panakuwa it's class. Unajua watu siku hizi wanapenda hivyo, lazima wanapenda kwenda sehemu nzuri nzuri. Nimeshai kufikiria kuhusu hilo and iko kwenye programu ya maisha yangu pia.
So nikikuuliza swali la nini mipango yako miaka 5 ijayo, hilo litakuwepo. Na okay, na vingine sasa katika yeah, vitu
Kabisa. Na vingine na mambo mengi, yes. Any plans, to be honest, na plans nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo yani tusubirie kwanza tu
hauwezi kutudodosea kidogo?
Tusubirie kwanza tuone kwanza.
Labda nataka kuwa mama baada ya miaka 5.
Actually baada ya kwanza kuanzia mwakani au mwaka kesho kutwa.
Utakuwa mama. Natamani umpe kijana anayekusikiliza sasa ushauri wowote ambao unafikiria baki sikia ushauri kutoka kwa Fetty siku ya leo atakuwa amejifunza jambo.
Namshauri kijana mwenzangu kwamba awe mvumilivu kwenye maisha, kwa sababu sio kila mtu ameumbiwa kuwahi kupata hela. Kuna mtu alishia kukaa naye akaniambia kwamba kuna watu wameumbiwa kutafuta hela sana ndo wazipate, na kuna watu ambao wameshikwa mkono ndo wakazipata, na kuna watu tu imetokea automatic wamefanya tu issue kidogo, dili moja mbili tatu wakafanikiwa. Kwa hiyo mtu avumilie. Kuna watu wanafanikiwa kwenye umri mdogo, kuna wengine wanafanikiwa kwenye umri mkubwa, na pia tamaa, mtu asitamani kitu cha mtu kwa sababu hujui huyo mtu kapata kitu kupitia vipi. Kwa hiyo yani tamaa, yani mali ya mtu hutakiwi kuitamani. Sababu hasa hasa kwa vijana wa kiume, unakuta anataka awahi maisha fulani, atakimbilia kwenye hizo deals za mambo ya drugs nini. Kwa hiyo yani namshauri kama kijana, yani asikurupukie maisha wala asitamani wala awe mvumilivu tu. Yani uvumilivu na tamaa ni vitu vikubwa sana,
Uvumilivu na kuacha tamaa.
na kuacha tamaa.
Naam, mtazamaji, tuko na Fetty Sultan leo na ametuambia kwa kijana anatamani uwe mvumilivu na uache tamaa. Bila shaka umejifunza mambo mengi kutoka kwa Fetty Sultan siku ya leo ndani ya Stars on Campus, na kama kawaida moja kwa moja tukirejea tunaingia katika session ya Hot 3 session ambapo tunakuwa na maswali 10, lakini mgeni wetu hapa anajibu maswali matatu. Endelea kubaki nasi, hii ni Stars on Campus.
Iyelele, ah, iyelele.
Tumerejea tena ndani ya Stars on Campus na sasa hii tuko katika session ya Hot 3 session. Fetty, katika Hot 3 session kuna vitabu hapa nyuma. Utachagua vitabu vitatu, kila kimoja kitakuwa na namba na namba hizo nitakuuliza swali. So let's start. So unafungua namba 9.
Namba 9.
Okay, namba 9. Kama ungekuwa mboga ya majani, ni mboga gani ungekuwa?
Matembele.
Matembele. Why matembele?
Nimesema sijui kwa sababu nayapenda labda.
Tuende na swali lingine. Okay, fungua. Swali namba 1.
Namba 1.
Kama ungeweza kuchagua umri uishi nao miaka yote, ni umri gani ungechagua na kwa nini?
Miaka 70.
Kwa nini miaka 70?
Nahisi nitakuwa tayari nimeshafikia umri wa kuchoka, nimeshakuwa na watoto na wajukuu.
Itakuwa imetosha.
Itakuwa imetosha.
Tuendelee na swali lingine. Fungua.
Namba 8.
Swali namba 8. Kama ungepewa nafasi ya kuchagua hobi ambayo kwa sasa ni ngumu na kuifanya pengine kifedha au muda, ni hobi gani hiyo ungechagua na kwa nini?
Kwenda Dubai. It's my hobby. Vacation is my hobby. Kwa hiyo like kwenda Dubai kwa sasa hivi kwa sababu ya hali ya kifedha haiwezekani.
Bado hujaweza. Okay. Asante sana kwa kuweza kutusaidia kujibu maswali na pia interview tulikuwa nayo. Sikutamani kabisa kumaliza interview hii. Nikushukuru sana na pia natamani utupe contact zako kwa sababu ya biashara unazoifanya, labda mtu ambaye anayekusikiliza sasa anaweza kuwa customer wako kesho. So give us the contact.
Namba yangu ni 0786 18 11 98.
Ningerudia tena.
Namba yangu ni 0786181198.
Okay, mtazamaji, nisingependa kumaliza interview hii na Feti Sultan. Feti, asante sana kwa kuwa hapa na naomba uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook. Vile vile uwe wa kwanza kuona video zetu kwa ku click the notification button katika YouTube channel yetu, na pia uendelee kuwa mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki nasema asante sana. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Shadani Jublet.
Kama uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.